Watu wanne hii leo wameokolewa katika msitu wa Shakahola, mmoja akiwa katika hali mahututi. Sasa idadi ya waliookolewa tangu operesheni ya uokoaji msitu uanze ni 89. Kuhusu waliopotea, idadi imeongezeka na kufika 613 baada ya wawili zaidi kuripotiwa hawajulikani waliko. Wakati huo huo, miili minane imefukuliwa leo na kufikisha idadi ya waliopoteza maisha yao Shakahola kuwa 235. Hata hivyo, shughuli za kufukua makaburi imesitishwa ili kutoa nafasi kwa uchunguzi wa miili itakayokuwa wiki ijayo.
The forensic team has been able to exhume 8 bodies. The postmortems will start on Wednesday next week, that is the 24th, at 8 a.m. at the Malindi Sub-County Hospital mortuary.
Wakati huo huo, mchungaji wa mifugo eneo hilo Yusuf Abdi ameeleza jinsi alivyomwokoa mmoja wa wafuasi wa mhubiri Paul Mackenzie katika msitu wa Shakahola mwezi Machi mwaka huu. Mfuasi huyo alikuwa amefungwa kamba kwenye mti.
Hawa wa Mackenzie wanasaidia hata mtu mwingine ameona huko ndani msituni, wamefungwa kamba ya kulala, lakini unakai unasaidia maziwa na maji, lakini unasaidia sama sawa, ni unaongea mkono sana, lakini sasa hii sijui umekufa ama ni nini.
Bentura Kwamboka, K24, saa 1.